Lakini la kujua tu msikiti kufunguliwa ni kila siku uangalie, ndugu yangu, ni maiti ngapi zinazoletwa hapa. Moja kwenye alama ya Kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ni hizi vifo za ghafla na vifo kwa vingi. Aya aliyosoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aligawanya vipande vinne, akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja ataonja mauti, uwe ni tajiri, uwe ni maskini, ni mdogo, ni mkubwa, una maradhi, una afya, uko tayari, uko tayari, utaonja mauti. Ndio moja kwenye mashehe zetu alisema, unavyoona leo tarehe ya Kiislamu ni 1442 ama ya Kizungu ni 2021, ya Kiislamu ikiwa 1542, sote tutakuwa min almarhumin, hatokuwa takriban hata mmoja aliyozaliwa leo atakuwa na miaka 100. Sote ndugu zangu tutakuwa tumeondoka. Leo akiondoka yule, kesho ni huyu, kesho kutwa ni yule, kesho kutwa ni mimi. Sasa na nafasi juu, nafasi kubwa yuko juu inshallah wengine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Kipande cha pili, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, mtalipwa. Hapa ni darul amal, kuna darul jaza. Sayyidina Ali alisema al-yawma amalun wala hisab, hakuna atakayekuhesabu leo. Umeswali, umefunga, umetoa zaka, hakuna atakayekuhesabu. Wa ghadan, ukishaingia kaburini, hisabun wala amal, ni hisabu. Ukatamani kuswali rakaa mbili za kupita, ukitamani uongezewe saa moja huwezi. Kuna siku tutalipwa mema tuliyoyafanya, ndugu zangu, utalipwa na mabaya uliyofanya pia nayo utalipwa. Hapa duniani huko waandika tarehe yako, ukiondoka watu wataisoma, watu watasema fulani alikuwa mzuri, masha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ile jeneza likipelekwa, watu wakasema fulani ni mzuri, ni mzuri, akasema wajabat. Na nyingine ikipelekwa na watu wanatoa ushahidi kwa fulani, alhamdulillah, watu wamepumzika na shida zake, akasema wajabat. Masahaba kumuuliza, ya Rasulullah, wajabat nini? Akamwambia, wa kwanza mulimsifu kwa sifa mzuri, wajabat lahu janna, nyinyi ni mashahidi ya Mwenyezi Mungu kwenye ardhi yake. Na huyu wa pili mulomtolea ushahidi kwamba alikuwa ni mtu mbaya akisumbua, wajabat lahu nar, na yeye pia waenda motoni. Ndugu yako ni amali yako, wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hamtolipwa isipokuwa yale mlikuwa yakiyafanya. Ndio Sayyidina Ali anasema an-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi ya mwanadamu yalilia dunia sana, yalilia ile mbio kukusanya kwa halali, kwa haramu, kwa riba, kwa kila njia, dhulma, nikusanye bora yanazo. Lakini anasema anna salamata fiha, ay fi dunya, salama ndugu yangu ni tarku ma fiha, chukua kile unaandikiwa na Mwenyezi Mungu, halali yako, endelea hivyo kuhesabu siku zako chache, utaondoka. Anasema la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha, hakuna nyumba ambayo utakwenda kuishi baada ya roho yako kutoka, illa allati banaha qabla al-maut baniha, isipokuwa ile ulikokijenga, zile sala, zile Qur'ani, sadaqa, saumu na mema, qiyamul layl, ndizo zitakuwa ziko na wewe kwenye kaburi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kaburini kwako, sisi tukimpeleka mtu tunaona ni mahali dhiki, ni mahali giza, ni mahali mtu peke yake, lakini ukweli wa mambo si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii kaburi unayoiona, imma rawdatun min riyadil janna, ni pepo, wa imma hufratun min hufari niran, itakuwa ni vipande hapo mahali pa moto, waliyadhu billah, kwa wengine. Sasa anasema hakuna nyumba utakaokwenda kuingia ndani yake isipokuwa nyumba ambayo ulikuwa ukijenga. Na mambo mwanadamu huwa hapendi sana.
Ni kuwa mahali giza, kuwa mahali peke yake, kuulizwa sana maswala. Ukiona mtu amefanya madhambi, polisi wakimchukua umtia mahali dhiki, wakimuuliza maswala mengi, wakimweka mahali peke yake, na haya yote hupatikana ndani ya kaburi. Maswala yako, giza liko na upeke yako huko, lakini amali unazozifanya ndugu yangu ndizo zitakupangia hiyo kaburi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakuja mtu sura zake nzuri kabisa, na umuulize wewe nani uliokuja hapa, nimewewe lakini peke yangu na nini, mbona mzuri hivi uko na mimi, nani wewe? Ana amaluka salih, mimi ni amali zako nzuri, nitakuwa na wewe mimi. Na mtu mbaya vile vile aje mtu kwa sura mbovu za kutisha, mahali penyewe kutisha, aje akwambie mimi ni amali zako mbaya ambazo ulikuwa ukifanya duniani, leo nitakuwa na wewe mpaka siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Anasema la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati banaha qabla al-maut baniha. Sasa anatuambia fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, ikiwa umeijenga nyumba yako kwa khairi, amali nzuri za kumridhisha Mola wako subhanahu wa ta'ala, taba maskanuhu, usiogope, ni mahali pema. Mola Arrahman Arrahim Al-Latif Al-Wadud, Mola subhanahu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Anasema ukawa umeijenga nyumba yako ukayaharibu, umeijenga kwa shari, khaba baniha. Ndugu yangu, hapo wewe ndio kusikitikiwa, uko hapo peke yako, utasikia upeke, hizo dhiki za kaburi utazisikia kama ni mbaya, hilo giza la kaburi utaliona kama ni mbaya, lakini kama ni mzuri, ndugu yangu, kaburi ile usione, itakunduliwa, uletewe kukumbaza, iwe ina nuru ndani yake. Na dua kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu mu'min kabla ya kufa huonyeshwa yaenda wapi. Amali zako mzuri ulizofanya unaletewa malaika, unateremshiwa malaika wakati wa roho kukutoka, wakuambie ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Mola wako yuko radhi na wewe, Mola wako atakuridhisha. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, nenda utaingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jeneza tayari roho imekutoka, mtu mwema usema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni nipelekeni. Sunna mtu mu'min akifa mtu muslim hupelekwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ama mumpeleka kwenye starehe zake, ama ni shati mwaitoa nyumbani kwenu mumpeleke. Sasa yule mtu mzuri mwema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ukiangalia yule shekhe alisema ni kama kutuapiza sisi, anasema ya Rabbi aqimi saa, ewe Mola, basi kiama kisimame. Ikiwa mazuri na starehe za hapa kaburini ni hizi, basi kiama kisimame nipate kwenda peponi. Ni kama yotuapiza sisi, maanake sisi tufe sote twende, yeye apate kustarehe. Sasa ndugu yetu aliyekufa Uthman bin Umar bin Uthman Abafai, kuna haya mashairi haya siku zote nikiyatoa kwenye darasa, lakini huyu ni ndugu yangu na ami yangu, leo yamenidara vizuri sana. Shairi anasema wa kam min sahihin mata min ghairi illati wa kam min saqimin aasha tulan min ad-dahr, wangapi ambao wana afya zao wako sawa sawa, hawana maradhi kabisa, mata min ghairi illa, bila maradhi, bila chochote, hufa huondoka duniani. Ndio tukieleza watu. Lakini huyu ndugu yangu jana usiku, ndugu yangu alikwenda Nairobi usiku saa 3, babake mgonjwa kwenye ICU na nini. Mwenyezi Mungu tunamwombea ampe afya, muondoe insha Allah, ampe afya awe na sisi mzee wetu. Ndio shairi anasema wa kam min saqimin aasha tulan min ad-dahri, na wangapi ambao ni wagonjwa wako na maradhi na wakawa wamepoa, yule mwenye afya aende naye ndiye awe amekufa. Jana mdogo ndugu yetu, insha Allah tuwe wenye kumsamehe mwanadamu, kuamiliana na watu. Ndugu.
Hapa wako, ikiwa kuna deni lake wataeleza, ikiwa amekosea yoyote, insha Allah aende nyumbani kwake kwa kheri na furaha, tuwe wenye kumsamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Alimamu Shafi'i akaieleza hii dunia akasema, inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu ana waja wake wenye akili werevu, waliangalia hii dunia, talaqu dunya, walifanya kama mwanamke anapewa talaka, talaqu dunya wa khafu alfitan, waliogopa fitna za dunia hizi. Nadharu fiha, walipima wakiangalia sana. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walijua kweli hapa mtu hai si mahali pa kuishi, hapa si kwetu ndugu zangu. Nyumba ya kwetu ya kweli tunaporejea tulipokuwa asili yetu, babu yetu Adam alitoka peponi, na mwanadamu hapumziki mpaka arejee nyumbani kwake. Wewe ukaenda New York kuishi hoteli nzuri, starehe zote, hutopumzika mpaka uje hapa Kibokoni kwako. Utapumzika kwa starehe nyumbani kwako. Na mwanadamu hivyo hivyo mpaka urudi kwako ndio utapumzika. Anasema talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha, waliangalia sana. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, si mahali pa kuishi. Sababu gani ndugu yangu? Chochote cha duniani si cha kudumu. Leo una uhai, kesho ni kifo. Leo una afya, kesho ni maradhi. Leo una ndugu yako, kesho anaondoka. Leo una mke wako, furaha ziko nyumbani, baba atatolewa, atatolewa ndugu yetu. Leo una mamako unampenda, atatolewa. Lakini maisha ya kweli ni siku ambaye Mwenyezi Mungu ameridhika na wewe. Babako hafi tena, mamako yuko na wewe, watoto wako wako na wewe. Hakuna mtu kuwa maskini, hakuna mtu kuwa na maradhi, hakuna madaktari, hakuna pharmacy. Neema juu ya neema, na umepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likubwa, hakuna kuogopa kufa. Wewe za kujenga nyumba lako ukamaliza na kila kitu, hujui kwamba utaishi ndani yake. Akasema nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan, wakaifanya dunia hili ni kama bahari yenye mawimbi mabaya. Wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, wakafanya amali nzuri hapa duniani iwe ndiyo jahazi yetu kutuokoa tupate kuondoka salama. Ndugu zangu, mauti huja ghafla. Sayyidina Ali anasema almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal, mauti huja ghafla walqabru sanduqul amal. Ndio unaambiwa jiandae wewe uungojee mauti. Malakul mauti akija hakungojei, lakini jiandae, uwe tayari. Akija marhaban bil maut, kila mmoja ataondoka. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maiti zetu zote awarehemu, ndugu yetu hasa Mwenyezi Mungu afanyie kaburi lake rawdatun min riyadil janna wala yaj'alu hufratan min hufari niran. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada yake atupe husnul khatima, na mzee wetu ambaye ni mgonjwa na wagonjwa wote hospitali waliojaa majumbani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajil insha Allah. Nasallallahu alkarim an yaghfira lahu wa yarhamhu wa yaskinahu fil janna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.